Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Zinjibar Online TV, karibu sana katika kipindi chako kipya ambacho kwa mara ya kwanza siku ya leo utakishuhudia hapa kupitia Zinjibar Online TV. Mimi mtangazaji wako naitwa Jecha Mwana wa Simayo, unaweza kuniita kiungo mkabaji, jezi nambari 4 mgongoni. Lakini studio siko peke yangu, kuna mgeni ambaye nimemwalika, naye vile vile naweza kusema kwamba ni nguli sana wa michezo hapa visiwani Zanzibar na mkereketo mkubwa sana wa michezo hususan mpira wa miguu. Yeye atajitambulisha mwenyewe kwanza hapa, utamjua na mengi sana tutazungumza kuhusiana na vuguvugu la michezo hapa visiwani Zanzibar. Karibu sana katika studio zetu.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mohamed Ibrahim, lakini umaarufu Raza Lee sema tena. Asante sana.
Mohamed, moja kwa moja bwana, tunaangalia kwamba wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo hapa kwetu Zanzibar. Lakini hivi sasa tumekuwa tunarudi nyuma sana katika sekta ya michezo. Tumeona kwamba ligi nyingi hususan ligi kuu inachezwa bila kuwa na udhamini. Kikubwa kipi ambacho kinachangia haya yote?
Swali zuri kabisa na swali ambalo linaleta maendeleo. Jambo naweza nikasema kwamba kiukweli kwamba mpira wa Zanzibar sasa umekuwa. Na mpira wa Zanzibar mnapoweka ligi mnaona wenyewe watu wanakuaga wanavyoongezeka uwanjani na kuleta msisimko na vugu vugu la michezo kupanda juu. Na kitu ambacho kinachorudisha nyuma kwenye mambo ya uwekezaji wa michezo kwamba support wanaoipata inakuwaga ni ndogo. Kwa sababu wanaweza wakatoa kitu kikubwa, lakini mrudisho wake hawawezi kuilipiza ile pesa wao walioitoa, hicho kitu wao walichokitoa. Ni kitu ambacho kinachotakiwa kwanza kusapotiwa wafanyabiashara na kuitwa kuwekwa kwenye meza na kuongelewa yale mambo ili kupatikana mdhamini wa hizi ligi kuu. Unajua mdhamini atakuja, lakini sasa munampangia kitu gani na gani aje ili na yeye aweze kupata.
Yeah.
Mtu hawezi tu kutoka niende tukaidhamini ligi kuu ya Zanzibar alafu hakuna chochote ambacho yeye anajua nini anachokipata. Kwa hiyo kunapangiwa kwamba bwana, ligi hii inapodhaminiwa na ya Zanzibar kuna hichi kinapatikana, matangazo yatatoka namna hii, biashara yako unaweza ukaitangazia namna hii na hautofungwa kwenye mikakati ya mikataba.
Okay, ina maana unataka kuniambia kwamba mnapoitwa kwa ajili ya kuweza kutoa support katika ligi zetu, kwamba kuna masharti fulani mnapangiwa, sio?
Kuna masharti fulani huwa tunapangiwa na
Na wewe ndo mnashindwa sasa kuweza kutoa support kubwa sana.
tunashindwa kwa sababu tunaweza tukaitaka kuidhamini tuseme ligi kuu ya Zanzibar, lakini pesa wanaotutajia mpaka tuweze kuidhamini tunaweza tukaifanya mambo mengine tukaenda kwenye kwingine na ikaleta tija na ikaleta faida zaidi kuliko hizo pesa walizotuambia tukaziwekeza kwenye ligi kuu ya Zanzibar.
Ndio. Okay, kipi sasa kifanyike ili kuweza kuondokana na mambo haya?
Mimi nilikuwa nachoomba sana kwamba serikali yangu pendwa kabisa ikae chini, ikae na waziri wa michezo na tuweze kuona ni namna gani ya kupatiwa au kupatikana kwa mdhamini. Kwa hiyo wanapokaa chini waga nafasi ya ZFA inabidi pia iwepo kwamba wakae nao na mikakati na kama fedha ambazo zinazotakiwa isiwe kubwa hapo, iwe win-win situation ambayo huyu mtu anatoa na yeye kule anaweza akapata kuitangazia biashara yake.
Ndio. Hivi sasa kumeibuka wimbi kubwa sana la shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF kuweza kukandia hizi ligi nyingine ambazo sio rasmi. Unakuta kwamba watu wanakuwa wanataka kuweza kuanzisha hizi ligi ambazo sio rasmi kwa ajili ya kukuza vuguvugu la michezo, lakini wamekuwa wanapata changamoto kubwa sana kutoka kwa shirikisho la soka. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Haya, mimi binafsi niliweza kukaa nao na wakaniambia, kwa sababu niliwauliza hivi, hii michezo ambayo ligi ikianzishwa kwamba watu wanataka nia yao wachezaji wapate kuonekana, wachezaji wapate fursa, wachezaji wawe na mshikamano, kukaa pamoja na kuleta amani ndani ya nchi. Wakaniambia Razali, sio kama mfano sisi tunaikandia ligi za nje kuwepo, lakini wakati wa ligi kuu ya Zanzibar kuna ligi nyingine zinazojitokeza, na hizo ligi nyingine zinazojitokeza huwaga ratiba pamoja na wachezaji Hutofautiana.
Ndio.
Kuna wachezaji wanaweza wakaitwa kwenye zile timu na kupewa pesa kubwa kuliko wanaopewa kwenye timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo wale wachezaji wako tayari kwenye timu yao ambao wanaochezea kwenye ligi waseme wanaumwa, lakini kule kwenye ile ndondo au chochote wanachoitwa kule kuna pesa nyingi ambayo wameahidiwa wakachezee kule. Kwa hiyo kutakuwa kuna ufigisu fulani wa wachezaji pamoja na timu zao hugombana.
We unaunga mkono hili kwa kile ambacho amekizungumza ZFF?
Mimi siwezi sana kuingilia humo kwa sababu siwezi sana kuingilia humo kwa sababu ni watu walokana tayari, washakana, washapanga ya mambo. Mie kubwa nitoe ushauri, lakini sio kuwaingilia.
Ndio.
Kwamba ushauri wangu ninaotoa iwe ushauri wangu ambao ninaotoa nataka iwe ligi ziwepo. Ligi ziwepo kwa sababu ligi za ndondo pia uhamasishaji wake pia huwaga mkubwa zaidi. Kwa sababu ligi zetu hizi tunaona uwanjani tunapoenda ni kubwa, lakini zimekuwa tayari zimezoeleka fulani. Kwa hiyo ligi ya ndondo tunapoweka timu huhamasika zaidi. Kwa hiyo ziwepo, lakini wakati wa ziwepo kuwe kuna masharti na vigezo vinavyohitajika.
Hebu tutoke visiwani Zanzibar kwa sasa tuelekee Tanzania bara. Kikubwa zaidi tumeshuhudia ligi kuu ya soka kule Tanzania bara hivi sasa ikiwa inaendelea, na tarehe 8 panapo majaliwa kutakuwa kuna ule mtanange wa watani wa jadi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young African.
Kabisa.
Wewe nafasi yako Raza Lee iko wapi?
Mzee, hilo swali kubwa sana mzee, na swali zito sana kwa sababu, lakini labda niseme ukweli kwamba sasa hivi Yanga kidogo wapo kwenye wakati mgumu fulani hivi. Mechi kama 4-5 hivi kidogo hawakucheza vizuri na wameharibu katika hizi mechi. Kuna draw, sare 4 mfululizo ni kitu kidogo cha kushangaza, na mechi ambayo wanakuja kuikuta ni mechi ambayo ni nzito.
Sare 4 mfululizo.
Kwa hiyo mimi kwenye karata yangu naweza nikaipa Simba kwa siku ya hiyo, lakini sijui wao wamejipangaje, kwa sababu Yanga ni watu wa kubadilika, na Yanga kuna wachezaji wazoefu waliozoea kucheza mashindano makubwa. Kwa hiyo Yanga na Simba ni mechi mbili ambazo, mechi moja ambayo ni nzito sana na huwezi ukaitabiri, lakini mimi karata yangu naipa Simba kutokana na uzoefu na mechi zilizopita 4 wameweza vipi kushinda. Nimeona zile mipangilio yao na naweza nikawapa karata kwamba wanaweza wakashinda Simba.
Tukirudi katika mchezo wa awali wa raundi ya kwanza ambao ulifanyika Januari 4 mwaka huu 2020, tulishuhudia kwamba mashabiki wengi sana wa soka walikuwa wanaipa nafasi timu ya Simba, lakini mwisho wa siku mtanange ule ulimalizika kwa sare ya magoli 2-2, lakini sare ile iliwapa furaha zaidi mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba iliwanyong'onyesha. Unadhani kipi haswa ambacho Yanga kiliwafanya kwamba kusherehekea sare?
Aya, kiukweli kwamba mi nadhani kwamba watu wote walijua kwamba Simba watashinda ile mechi kutokana na walitangulia na magoli mawili kama sikosei.
Ndio.
Walivyotangulia na magoli mawili Simba walikuwa wao pressure tayari wameimaliza, na mashabiki wa Yanga walikuwa kwenye wakati mgumu. Afu na msemaji wa Nugaz ambaye msemaji wa Yanga,
Afisa uhamasishaji.
msemaji wa Yanga alijitapa sana katika ile mechi kabla ya kuanza. Alisema maneno kidogo makali ambayo mimi kidogo yamenitoka, lakini aliongea maneno makali kwamba Simba wakishinda sijui kuna, yani kuna maneno makali ambayo wakaleta zengo yeye na Haji Manara.
Ndio.
Mpaka hii leo kuna mambo ya ndani, siri za ndani ambazo hawapatani Manara na Nugaz kutokana na hiyo kitu alichoongea kwa siku hiyo. Kwa hiyo kufungwa kwa mbili ilikuwa tayari imeshawapa kwamba sisi Yanga leo ndo tumekwisha. Lakini urudishaji wa yale magoli Yanga wameamka. Na kuamka kwa yale magoli waliogopa kuchekwa. Kwa hiyo kwenye 2-2 kwa Yanga ni sawa sana wameshinda kwa ile siku ile ya mechi waliocheza. Kwa hiyo kwa wao matokeo nilikuwa makubwa kuliko Simba wao kushinda.
Hivi karibuni tumemshuhudia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Jerry Cornelius Muro ameibuka hivi sasa katika vyombo vya habari mbalimbali na kuweza kutoa maneno makali sana, lakini vile vile kuwataka mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African kwamba watulie, wanaamini kwamba ushindi upo, watapata matokeo mazuri tu, licha baada ya kuyumba, licha ya kuyumba katika michezo takriban 4 hivi mfululizo, yani kwa kuweza kupata sare.
Kabisa. 4 mfululizo.
Wewe kwa upande wako unahisi kwamba zile kauli ambazo amezitoa kweli hivi sasa zimekuja wakati mwafaka, wakati mashabiki wanahitaji ushindi?
Mimi naweza nikasema kwamba kidogo nimempongeza.
Kimimi, kwa sababu washabiki wa Yanga walikuwa washakata tamaa. Na mashabiki wa Yanga baadhi ya mechi iliyopita hii walikuwa kidogo sana wameenda kuhudhuria hii mechi.
Ndio.
Kwa hiyo nani Muro kwenda ile mechi na kusema yale maneno, wale mashabiki kidogo kama wameamka. Na uamkaji wake watakuja kuiangalia hii mechi ya Simba na Yanga ndani ya tarehe 8 mwezi wa 3 2020.
Tumalizie katika anga za kimataifa. Unajua kwamba hivi sasa bwana, tunasema kwamba ni wakati wa UEFA Champions League ipo katika hatua ya 16 bora, lakini tumeona kwamba vigogo vya kule nchini England, majogoo wa Anfield, klabu ya Liverpool walipata kichapo cha goli 1-0, lakini mbali na hapo Chelsea the Blues, matajiri wa jiji la London, nao vile vile tukashuhudia kwamba akipata kichapo kizito cha magoli 3-0 kutoka kwa klabu ya Bayern Munich ya kule nchini Ujerumani.
Kabisa. Kwa sifuri. 3 basi.
Vipi hapa timu za England nafasi yao imeisha msimu huu?
Amna, ni mpira siku zote waga unabadilika. Kwa Chelsea na Bayern ilikuwa haina uajabu sana. Tofauti na Liverpool pamoja na Atletico.
Atletico.
Atletico na Liverpool ulikuwa kuna ushindani mkubwa wa mechi hiyo. Na kupata goli la mwanzo kwa Atletico ndio ilikuwa sababu ya Liverpool kutorudisha. Kwa sababu Liverpool wao walikuwa wanashambulia kupita kiasi, lakini wao kupata goli la mwanzo lile wamekuwa wote wamerudi, yani wameweka basi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kila wakijitahidi waende washambulie, lakini ilikuwa wapi? Na upande wa Chelsea kiufupi kwamba Lampard bado timu hakuipanga bado ile kisawasawa, bado anabahatisha mpaka leo. Mimi timu yangu binafsi ni Chelsea, lakini mechi anayocheza leo na mechi anayocheza wiki ijayo ni tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo bado yumo kwenye kujaribu kupanga vikosi, lakini hajajua timu gani first 11 mpaka leo ya kuipanga.
Tulimsikia kocha wa klabu ya Atletico Madrid anakuambia kwamba yeye yupo tayari kabisa ni kwenda kulipaki bas katika dimba la Anfield. Unajua kwamba Liverpool wanapokuwa nyumbani, kwa lugha za vijana nasema kwamba vibe lao linakuwa sio la kitoto.
Kabisa.
Je, unadhani kwamba Liverpool wataandika historia tena ya kupindua meza wanapokuwa nyumbani, ama mara hii ndo basi tena watu wache?
Amna bwana, Liverpool wanashinda hiyo mechi kwa vigezo kwamba Liverpool hii mechi waliocheza wako ugenini wamecheza vizuri sana, mimi nimewaangalia na wamecreate nafasi nyingi sana, lakini haikuwa bahati tu kwao.
Kwa vigezo gani?
Mchezo huu wataucheza baada ya walipofungwa ile bao moja, waende na Anfield na wazidishe spidi yao na mashabiki wa kwao, kwa sababu ndio nyumbani ile.
Nyumbani.
Kwa hiyo watawazidi kuamka na mchezo ambao wataocheza Liverpool, mimi nawajua wanao mechi watashinda wao ile. Kwa vigezo sasa vya kushambuliaji mkubwa, kwa sababu ukiangalia namba 2 ya Liverpool Arnold, mimi naweza nikasema ni namba 2, lakini muda wote yuko mbele. Na mechi ile alishambulia kupita kiasi, na katika mchezaji ambaye anaongoza sasa hivi kwa assist nyingi sana ambayo pasi za magoli ni Arnold na assist ni Arnold.
Assist, tunasema assist.
Kwa hiyo mwisho wa siku atafanya mambo yake na ataweza sana, mimi namwamini sana na ataweza sana kufanya mambo mapinduzi akapinduka katika timu ya Atletico.
Hebu tumalizie kipindi chetu bwana kwa swali moja tu la kizushi. Unajisikiaje endapo timu unayoipendelea wewe ama timu unayoshabikia alafu inapata kichapo? Unakuwa uko katika hali gani?
Unajua katika matokeo ya mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini katika sio upendeleaji huaga matokeo mawili yanatuumiza. Huaga siku zote tunataka tuwe tunashinda.
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea kufungwa kwetu sie huaga tunafungwa leo, lakini mechi ya pili huaga hatuipi uzito sana. Mechi ya pili, unajua kuna watu wengine Manchester damu, lakini kufungwa mechi mbili, mechi ya tatu mtu atakuangalia angalii. Kutokana na nini? Inatushusha. Inatufanya kidogo tuwe tunatulia. Tofauti na ule uamko ambao kila siku huaga tunashinda. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuna maumivu tunayapata.
Na hadi hapa mpenzi mtazamaji wa Zinjibar Online TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi, lakini vile vile kwamba fahamu kwamba mgeni wetu siku ya leo katika studio zetu ni ndugu Mohamed Ibrahim Raza, ama unaweza kumuita Raza Lee, mzee wa Sema Tena. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zinjibar Online TV. Nikwambie tu bye bye ya kuonana.
Asanteni sana na tukone pamoja bwana. Zinjibar TV pamoja sana bwana.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.